Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kutupilia mbali pingamizi lililowekwa na upande wa utetezi kupinga kielelezo PH namba 3 ambalo ni gari iliyokamatwa na dhahabu isitolewe mahakamani hapo, shahidi wa kwanza ameendelea kutoa ushahidi wake na kuielezea mahakama jinsi gari hilo lilivyokamatwa. Uamuzi huo mdogo katika kesi hiyo namba 1 ya mwaka 2019 ya kusafirisha shehena ya dhahabu kilo 319 zenye zaidi ya shilingi bilioni 27 na fedha taslim shilingi milioni 305 inayowakabili waliokuwa askari polisi 8 ulitolewa na hakimu mkazi mfawidhi Rhoda Ngimilanga akisema ushahidi huo haumalizi kesi, hivyo hawana budi kuendelea na kesi. Akitoa ushahidi wake, shahidi wa kwanza katika kesi hiyo Maximilian Katabazi ambaye ni mlinzi katika kivuko cha Kigongo ameielezea mahakama jinsi gari hilo lilivyokamatwa na polisi hao Januari 4, 2019 saa 1 usiku. Akiongozwa na wakili wa serikali Robert Kidando, shahidi huyo ambaye ni mwajiriwa wa Jeshi la Kujenga Taifa amedai kwamba siku ya tukio maaskari hao walipolikamata gari hilo lilikuwa likiendeshwa na mtu mwenye asili ya Kiarabu, walilipekua, ambapo hata hivyo hakujua kilichokutwa ndani yake.
Kuhusiana na kutolewa kielezo Exhibit P3, sisi tulipinga kwamba kielezo kile kilipokelewa dhidi ya mshtakiwa wa kwanza, wa pili, mpaka wa nne. Lakini mahakama imesema kwamba kwa kuwa uamuzi huo au malizi kesi ya msingi kwamba tuendelee nao. Na sisi tukaona sawa, kwa kuwa umalizi kesi ya msingi basi tuendelee. Kwa ndio maana leo tumeweza kuendelea na shahidi huyu wa kwanza ambaye alikuwa akishaanza kutoa ushahidi wake, kwa ndio leo tumemaliza naye ushahidi wake. Kwa hayo ndio ambayo mahakama, hayo ndio ambayo yalikuwa maamuzi ya mahakama leo.
Lakini nyinyi kwa upande wa utetezi mnaonaje, yani kwa mwenendo mzima baada ya hakimu kuamua kwamba muendelee na shahidi?
Tunasema tuende nao tu taratibu, tutajua kwa sababu sisi tumejipanga, tuna mambo ambayo tumejipanga ambayo hatuwezi kudisclose hapa, lakini twende kwa shahidi huyu kwa sababu ushahidi wa kimsingi haukuwa na umuhimu sana kwenye kesi hii. Kwa tunasema acha haya yafanyike, lakini mashahidi ambao watakuja, mashahidi ambao watakao kuja, basi tutacheza na jinsi wao watakavyokuwa, jinsi upande wa mashtaka watakavyokuwa wanacheza na sisi.
Hakimu Ngimilanga ameahirisha shauri hilo hadi Mei 21 hadi 24 ambapo itasikilizwa kwa mfululizo. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Johari Shani, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.